Mimi naitwa Sheikh Sultan Salim Mwangia, mwenyekiti wa shirika la elimu ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Shirika hili lilianza likiwa linaitwa Mabalozi wa Amani. Tulikuwa zamani Mabalozi wa Amani, ambayo ilikuwa inaitwa IPA, International Peace Ambassador. Lakini baadaye ikaja kubadilika hili jina wakati tulipokwenda kushughulikia usajili kwa mara ya kwanza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, msajili akatushauri jina la IPA libadilishwe. Kwa hiyo mwaka 2017 wakati tunasajili mwezi wa 9, ikabidi jina letu liwe UAG, Umoja wa Amani Group. Tulikwenda nayo hii na tukazindua mwaka 2018 pale Dodoma tarehe 7 mwezi wa 4 2018, na uzinduzi huu ulifanywa na Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa siku ile kwa kuwa ilikuwa ni Karume Day, mama alimtuma mwakilishi ambaye alikuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, ndio alikuja kutuzindulia katika ukumbi wa Wizara ya Fedha pale Dodoma. Lakini tulipokwenda kufika mwaka 2019 tarehe 22 mwezi wa 8, shirika pia likabadilishwa jina kutoka katika Umoja wa Amani Group, sasa ikawa Shirika la Elimu ya Amani ambalo limesajiliwa tena. Tuliombwa na washauri mbalimbali wa kiserikali, shirika likapelekwa katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Watoto. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi linaitwa Shirika la Elimu ya Amani au Elimu ya Amani. Shirika hili limeanzishwa kwa madhumuni ya kusaidia kujenga amani ambayo ipo Tanzania, hasa kumsaidia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika kuimarisha na kuileta amani Tanzania. Na sisi ndio maana tunaitwa Shirika la Elimu ya Amani, kwa sababu sisi tunatoa elimu ya utunzaji wa amani. Na kazi hii tumeifanya tangu tulipoanza na mpaka sasa tunaendelea kwa ajili ya kuonyesha namna gani sisi tunaleta utunzaji wa amani. Na hii ndio madhumuni yetu, amani iwepo Tanzania. Japo watu wengi wanafikiri kuondoka kwa amani ni kuingia vita katika nchi, lakini amani inaweza kuondoka kwa mambo mengi. Ndio maana sisi tukiwa Shirika la Elimu ya Amani, tunapoulizwa amani ni nini, huwa majibu tunasema amani ni kinyume cha hofu. Kwenye hofu hakuna amani, na kwenye amani hakuna hofu. Na hili limethibitishwa hapa juzi tu, miezi michache iliyopita, baada ya kuingia tatizo la COVID-19, homa ya mapafu ilipoingia, mambo ya corona, amani iliondoka katika dunia na ikabaki hofu kwa watu wote duniani. Kwa hiyo imethibitika kwamba kweli amani ni kinyume cha hofu, kwamba kwenye hofu hakuna amani na kwenye amani hakuna hofu. Lakini sisi tunasema kwa maoni yetu, Shirika la Elimu ya Amani, ili amani iwepo katika dunia au katika nchi au katika kijiji, kuna mambo muhimu manne lazima yapatikane. Mambo haya yakiwepo, amani inakuwepo, na mambo haya yakikosekana, amani huwa inakuwa hakuna. Tunasema jambo la kwanza, lazima kuwepo na elimu. Elimu ni kitu muhimu sana katika amani, na elimu inagawanyika katika makundi zaidi ya mawili, kwa sababu lazima kuwe na elimu ya kila mtu kwanza kumjua muumba wake ili aweze kumwabudu, kwa sababu bila watu kufanya ibada hakuwezi kuwa na amani. Lakini lazima mtu awe na elimu ya kuweza kumpatia mkate wake wa kila siku. Maanake mtu awe na elimu ili apate kazi, afanye kazi. Na hii tukizungumzia elimu, manake hata kushika jembe ni elimu. Ukijua kulima, maana yake utakuwa unafanya kazi ya kipato cha halali. Na wako wengine watasoma elimu kwa ajili ya kupata kazi za kiofisi. Lakini kuna elimu pia za kujua sheria za watawala. Bila kujua sheria za watawala, wewe utakuwa unavunja amani kila siku. Kwa mfano, unapita mahali Pameandikwa usipite, lakini kwa kuwa wewe hujui kusoma wala kuandika, wewe unapita hapo mahali, utakuwa umevunja sheria tayari, utakuwa umevunja amani. Kwa hiyo jambo la kwanza tunasema ni elimu. Yako mambo mengi sana kwenye sekta hiyo. Lakini jambo la pili tunasema lazima kuwepo na uchumi ili amani ipatikane. Kwa hiyo kila mtu afanye kazi kama vile anavyohimiza Mheshimiwa Rais kwamba kila mtu afanye kazi. Kwa hiyo kama hufanyi kazi, hutaki kufanya kazi, manake wewe unavunja amani. Kwa sababu ukiwa huna uwezo wa kupata kipato chako cha halali, utatafuta hata njia tofauti, kitu ambacho utakuwa umevunja amani. Na ukivunja amani kwa njia hiyo, manake unaweza ukafungwa au ukauawa na mambo mengine. Lakini jambo la tatu si tunalisema katika dunia lazima kuwe na uadilifu. Uadilifu ni moja katika vyombo vinavyoleta amani, hasa tunapozungumza na watu wanaosimamia sheria. Lazima kuwe na uadilifu, kwa sababu bila uadilifu ndo watu watakamata mwizi, watamchoma moto. Hapo manake haukufanyika uadilifu. Na huenda angepelekwa katika vile vyombo vya kufanya uadilifu, huenda yale mambo ambayo anaekemea Mheshimiwa Rais wetu, mambo ya rushwa na nini yangefanyika, mwizi angeonekana mtaani siku ya pili. Sasa uadilifu lazima uwepo ili kuwepo na amani. Kama vile unavyoona migogoro ya ardhi hii mingine ilisababishwa na kukosekana kwa uadilifu kutokana na watu ambao walikuwa wanaamua migogoro. Na sasa hivi nadhani unaona waziri aliopewa majukumu ya kusimamia ardhi anajitahidi kufanya uadilifu, japokuwa hajaweza kwa 100%, na ndio maana unaona baadhi ya migogoro imepungua kiasi kikubwa. Lakini lingine tunasema lazima kuwepo na maombi. Kila mtu lazima akubali kumuomba Mungu. Tukimuomba Mungu, na ili Mheshimiwa Rais wetu kila siku anasema niombeeni Mungu, na sisi tunamwombea yeye, lakini tujiombee na wenyewe. Hata kama tunakumbuka kwenye tatizo la corona, alisema Waislamu na Wakristo wote kwa pamoja tumuombe Mungu ili atuondolee tatizo la corona. Kwa hiyo mambo haya manne ukiyashika, ya elimu, uchumi, uadilifu na maombi, yakikaa sawasawa katika nchi au katika dunia au katika kijiji, basi eneo hilo lazima kutakuwepo na amani. Na sisi tunaizungumzia amani kwa binadamu, amani kwa viumbe sio kwa binadamu, kwa mfano mimea, wanyama, lazima pia tuwafanyie uadilifu wanyama na viumbe wengine pia, ndege na kadhalika. Uadilifu upo hata kwenye miti. Unapokata miti ovyo ukufanya uadilifu, ina maana wewe unavunja amani, amani inakuwa haipo. Kwa hiyo tunawasisitiza wananchi wajitahidi kuwa wana amani ili dunia yote iwe kwenye jambo la amani, kwa sababu tukikosa kuwa uadilifu, tukikosa uchumi, tukikosa elimu na tukikosa kumwomba Mungu, amani itatoweka katika dunia. Kwa hiyo tunajitahidi, tumefanya mambo kiasi, na sasa hivi shirika hili limeenea maeneo mengi. Tuna mikoa zaidi ya 20 katika Tanzania, ikiwemo bara na visiwani. Na kama mnakumbuka mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 6 tulikuwa pale Tabora kwa ajili ya kuzindua siku ya amani Tanzania. Tumekwenda pia Kagera na tuna ziara nyingine. Mheshimiwa Rais wa shirika la amani, Mheshimiwa Wilson George Munguza, ana ziara za mkoa wa Tabora kuanzia tarehe 27 kwa ajili mwezi huu kwa ajili ya kusisitiza jambo la amani katika nchi, hasa wakati huu mgumu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi. Hivi juzi nadhani mmetuona tukiwa tunashughulikia jambo la barakoa, kusisitiza uvaaji wa barakoa kwenye mabasi na maeneo ya masoko na sehemu nyingine. Tulianzia na wilaya ya Temeke, lakini zoezi hili litakuwa la Tanzania nzima, lakini kwanza tulikuwa tunalifanya kwenye mkoa wangu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wilaya ya Temeke na wilaya nyingine tumeingia na nyingine tutaingia kwa ajili ya kusisitiza jambo la amani. Na amani inatakiwa ianzie ngazi ya familia. Kila mtu anayo familia. Kwa hiyo amani ianze ngazi ya familia. Hatutaki kuvunja amani. Kwa mfano, unaweza kukuta watu wanazungumzia amani kwenye vita, lakini unaweza ukaona baba anatoka asubuhi, ameacha bajeti nyumbani, lakini bajeti ile aliyoiacha, mama atanunua mandazi mawili na watoto wake, atakula mchana ugali na maharage, na jioni baba akirudi. Lakini baba anakokwenda kazini atakunywa supu asubuhi, mchana atapata pilau na soda, kisha atavuta sigara, vinginevyo atapata na bia mbili. Hapa unaona kabisa kwamba kama familia yake itamkuta anafanya vitu hivyo, amani inavunjika. Kwa hiyo sisi tunataka amani ianzie ngazi ya familia.
Ikiwa hivi tutakwenda vizuri na nchi yetu itakuwa na amani na dunia itakuwa na amani. Kama nilivyosema, tunamshukuru sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kusisitiza amani irudi Tanzania. Hata ukisikiliza sasa hivi wimbi la majambazi limepungua, lakini watu wameanza kuwa waadilifu, watu wameanza kuwa waoga kwa kuogopa serikali iliyopo na maendeleo kama vile ya reli ya kisasa, ndege za kisasa, umeme wa kisasa tunayaona. Haya mambo yote ni mambo ambayo yanasimama kwenye uchumi kwa ajili ya kuleta amani ya nchi. Lakini pamoja na juhudi ambazo zinafanywa na rais wetu wa Umoja wa Amani Mheshimiwa Wilson George Munguza, ambaye saa hizi ninapozungumza yuko Dodoma kwenye ofisi ya makao makuu ya Umoja wa Amani, anaendesha gurudumu la amani. Lakini bado shirika letu la elimu ya amani lina changamoto mbalimbali ambazo tunazipata. Kwa mfano, tuna upungufu wa vifaa vya kufanyia kazi, tuna upungufu wa vyombo vya usafiri, tuna upungufu wa vitu vya stationery. Hivi tunawaomba wadau mbalimbali waungane nasi, hasa wale wapenda amani waungane na sisi ili tuweze kuendesha gurudumu la amani vizuri kwa Tanzania. Na sasa hivi mwaka 2020 tunaingia katika uchaguzi mkuu. Tunaomba ndugu zetu wasishawishike na wanasiasa waliokuwa ndani wala wa nje katika kuvuruga amani ya nchi yetu, kwa sababu amani alileta Mungu, lakini wazee wetu waasisi wa nchi hii, Mheshimiwa Rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, wao walijitahidi kuitunza amani ya nchi yetu na wakawaachia viongozi wetu waliokuja mmoja baada ya mwingine mpaka sasa hivi katika awamu hizi ambayo Zanzibar kuna awamu ya 7 na huku Tanzania bara kuna awamu ya 5, bado tunakuta nchi yetu ina amani, japokuwa kuna viashiria vichache vya uvunjifu, lakini serikali zetu zinadhibiti. Kwa hiyo tunawashauri na kuwaomba wanasiasa ambao mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi wajaribu kuongea na wanachama wao, waondoe viashiria vya uvunjifu wa amani ili tufanye uchaguzi kwa salama na Mwenyezi Mungu atuwezeshe tupate amani katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, popote pale mlipo, napenda kuambia kwamba sisi wana amani tunawakaribisha kwenye shirika la elimu ya amani ili tuweze kueneza amani Tanzania, tuweze kueneza amani Afrika Mashariki na tuweze kuendeleza amani dunia nzima. Kama vile hivi sasa tayari tumepata watu waliojiunga katika shirika hili la amani kutoka Kenya, tunao washirika wa amani, japo hili ni jambo la kuzungumzwa na makao makuu, lakini tunao pia kutoka Uganda, tunao kutoka Seychelles, tunao kutoka Congo DRC na tunao kutoka Burundi. Lakini wilaya zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam tayari tunao viongozi wa amani na tunao wanachama na hali yetu inaendelea kwa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme haya machache katika jambo la amani. Tunapenda kuwashawishi watu wote wajiunge kwenye shirika la amani au wajiunge katika kutoa elimu ya amani ili kusiwe na vurugu katika nchi yetu, kusiwe na fujo, kwa sababu tumejifunza kutoka nchi mbalimbali ambazo amani imevunjika. Mpaka hivi tunao watu wengi wa nchi mbalimbali wanaoishi Tanzania kwa sababu ya kuivunja amani kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Tusiingie katika jambo hili, litatuharibia. Kwa hiyo na hapa kama mnavyoona tunao maofisa wengine mbalimbali wa shirika la elimu ya amani. Hawa ni miongoni mwa washirika au maofisa wa shirika hili ambao kazi yao pia ni kueneza elimu ya amani. Tunaye afisa hapa Saidi Likwati ambaye yeye ni mhamasishaji katika shirika la amani mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunaye Mheshimiwa Salma Ndwanga ambaye yeye ni afisa mafunzo katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tunaye Ajuli, huyu ni binti ambaye yeye ndio mhudumu wa ofisi hii ya shirika la amani mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, nawakaribisha sana katika ofisi hii, muwe wana amani na nyinyi, ili tuweze kuipeleka amani, tuweze kuifikisha amani. Na katika kuifikisha amani, kama mlivyoona wiki mbili zilizopita, ofisi yetu ya kanda ya Mashariki, yani Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, walikuwa na RPC wa Temeke pamoja na OCD wakigawa sabuni kwa ajili ya kunawia watu kwa ajili ya matatizo ya corona. Kwa hiyo hii yote ni katika juhudi zinazofanywa na shirika lenu, shirika la elimu ya amani Tanzania na shirika la elimu ya amani Mkoa wa Dar es Salaam. Ofisi zetu zinapatikana hapa katika jengo lililopo shule ya msingi Miburani, wilaya ya Temeke. Ni karibu sana na roundabout iliyokuwa Majaribio, lakini pia ni karibu sana kwa upande wa pili na uwanja wa Bandari. Hapa ndipo zinapopatikana ofisi zetu. Lakini ofisi hizi pia zinapatikana pale makao makuu, makao madogo, maanake makao makuu iko Dodoma, lakini tunayo makao madogo pale uwanja wa Taifa ambapo ndio Mheshimiwa Rais wetu wa elimu ya amani anapatikana pale. Lakini kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam tunatumia namba 0683796030. Hizi namba zetu za simu ambazo zinapatikana katika ofisi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tuna namba nyingine 0658 52 07 65, 0658 52 07 65. Tunazo namba nyingine ambazo zinapatikana hapa ni 0658, hizi tayari nishazitaja, lakini tuna 0653 93 94 67, 0653 93 94 67. Lakini pia tuna 0784 96 98 0881. Tuna namba nyingine 0784 98 0881. Namba hizi zote unaweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kupata huduma za elimu ya amani au ushauri wa mambo ya amani popote pale ulipo. Nawakaribisha sana, asanteni sana kwa haya.